Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, leo ni siku nyingine tena tumekuja kuwatembelea wafiwa, jamaa waliopoteza ndugu zao kwa kukatwa mapanga, waliopata vifo vya ukatili kwa watu ambao tayari inasemekana wamekamatwa. Kwanza ninapenda sana nilishukuru jeshi la polisi jijini Mwanza chini ya RPC Nganzi Ramadhani kwa jinsi ambavyo wameonyesha bidii kubwa mpaka hawa watu ambao ni wahalifu wamekamatwa. Ukweli tuliposikia wamekamatwa na tukasikia pia mtoto kijana yule ambaye alizaa na binti wa marehemu ambaye pia binti huyo naye aliuawa, tumeambiwa kwamba yupo nyumbani, lakini pia kuna dada ambaye yeye alikuwa ndio mwenye nyumba hii ambayo huyu dada alikuwa amepanga, tumeambiwa yuko hapa nyumbani na ndio maana tumefunga safari kuja kuwasalimia. Japokuwa tumekuwa tukija kila siku tangia msiba umetokea kuja kuwasalimia na kuleta chochote kwa ajili ya watoto ambao wamebaki, mwenye mwezi mmoja na mwenye miezi 6. Basi hebu tuongozane twende ndani tukaweze kuongea nao wamejisikiaje baada ya kusikia kwamba wahalifu wamekamatwa. Na je, katika wahalifu wale waliokamatwa kuna wanayemfahamu? Kwa sababu ukweli inauma. Hebu twende, yawezekana kuna kitu. Tuongozane. Poleni tena.
Asante, tumeshapoa.
Leo tumewatembelea watoto wetu, wanaendeleaje?
Wanaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu.
Tulipokuja jana mlituambiwa kuna ambao walikuwa na homa homa.
Yule mdogo Charles ndo alikuwa anasumbua sumbua.
Yule mdogo wa kike?
Wa kiume leo ndo kasumbua sana usiku. Wa kike na yeye leo alikuwa analialia, alikuwa hataki hata kunyonya.
Nadhani ni yale mabadiliko ya ghafla kwa sababu si wote walikuwa wananyonya.
Wote walikuwa wananyonya, lakini sasa hivi si ndo tumewabadilishia, tunawapa maziwa. Ndo wanahangaika sana kwa sababu hiyo hali walikuwa hawajaizoea.
Tuombe Mungu atakuwa sawa.
Asante.
Mtazamaji, kama ulivyosikia, hakika mpaka watoto wazoee, wanahitaji furaha, wanahitaji upendo, wanahitaji malezi bora ili waweze kubadilika kutoka walipokuwa wananyonya na sasa hawanyonyi, wanakunywa maziwa ya makopo, wanakunywa maziwa ya ng'ombe. Malezi waliokuwa wanapewa na wazazi wao ni tofauti na malezi ambayo watakuwa wanapewa kwa sasa. Tumeambiwa pia hapa walikuwa wamepanga na mwenye nyumba tayari yuko hapa.
Ndiyo, yupo.
Yeye yuko wapi?
Ni huyu hapa aliyesimama, huyu mdada.
Okay. Mtazamaji wangu, tuko na mwenye nyumba ambaye yeye ndiye alikuwa mwenye nyumba hii ambayo watu hawa ambao wamefanyiwa ukatili mkubwa mbaya. Naomba tuongee naye. Pole sana dada.
Asante, asante.
Tumeambiwa wewe ndio mwenye nyumba hii.
Ni kweli mimi ni msimamizi wa nyumba hizi za wapangaji. Nyumba za shangazi yangu anaitwa Matilda Kafipa. Hata mimi kwa majina naitwa Margaret Anthony Kafipa. Kwa kweli walikuwa ni wapangaji wangu. Nashindwa uvumilivu, kila mara nashindwa. Nilikuwa safarini. Nimerudi nikaambiwa, dada, una taarifa kwamba Mwanza kuna mauaji yametokea kikatili? Nikasema sifahamu. Basi mdogo wangu akaanza kunisomea zile page ilikuwa imepost
kutoka kwenye kurasa zetu za Instagram.
Ndio.
Tuliweza kushare sehemu mbalimbali kwenye YouTube, kwenye Instagram, kwenye status, tuliweka kila mahali na mwenye nyumba anasema alipata kutoka kwenye ukurasa wetu wa Instagram. Pole sana dia.
Asante.
Ehe, ikawaje?
Basi akanambia, dada, kuna mauaji ya kikatili yametokea Mwanza. Mimi nikamwambia haiwezekani, ndio. Akaanza kunisomea. Alipoanza kusoma tu ile kwenye kurasa yako, akasema hebu angalia kwenye Jitetee. Nikasema siwezi kuangalia wewe nitetee mimi, wewe soma tu. Nilikuwa nimechoka na safari. Basi alivyosoma,
wakati huo ulikuwa hujajua ni nani amefariki?
Nilikuwa sijajua, ndio nimetoka safarini Tabora.
Ndio.
Akaanza kusoma, anaitwa Mama Meli Chazi. Nikasema wewe dada mwani mpangaji wangu. Akasema dada tulia usipanic. Nikawa nimepanic. Basi alivyoanza kunisomea vile, nikamwambia naomba niombe picha na sitaki kuona maelezo ya maneno. Alivyoonyesha zile picha, kwa kweli nimeumiwa sana, maana ni watu wa karibu, wamekaa kwenye hii nyumba miaka 3. Alafu ni watu ambao tulikuwa tumeshibana. Kwa kweli ni simanzi kubwa sana kwa Mwanza. Hata na nazidi kuomba sponsor wapatikane wa kulea hawa watoto.
Na familia imeshakaa kikao?
Wamekaa kikao wakaafikiana kwamba watafute watu wa ustawi wa jamii wasaidie.
Jana nilivyokuja walisema mtakaa kikao ili muone ni ndugu gani anaweza kwenda kuwalea. Wameshaka tayari?
Tumeshakaa kwa sababu mimi walivyoniambia baada ya kusikia taarifa zile nilianza kuhudhuria kila siku kuja kuangalia familia inaendeleaje na kujua nini kinachoendelea. Sasa kuwahoji kwamba jamani watu wanahudumiwa na nani? Wakasema toka siku ya tukio Flora na atendi kwa hao watoto. Kwa sasa tuje kukaa familia jana tukasema kikao kwa sababu ni leo tulijadili, kwa hiyo tukalijadili tukasema inabidi tumuombe Flora kama ataweza kutusaidia watoto kwa sababu yeye ana ofisi tayari na kituo chake. Kama atakubali basi tumpatie watoto, maana kidogo uwezo wa kifamilia uko kawaida na watu wana majukumu na wengine wana watoto na wadogo. Yani kwa kweli naomba mtusaidie kwa hilo.
Mtazamaji, nimepata kigugumizi. Ni kweli nimekuwa nikija hapa, nimekuwa nikileta chochote ambacho napata, nguo, chakula, diapers. Yani nimekuwa nikija kweli, lakini pia nilikuwa naumizwa na hawa watoto. Lakini kwa kawaida mimi ndio nina kituo cha kulelea watoto na tumelea watoto ambao wanalingana na hawa pia. Yani sina la kusema sana, tunasema kwa sababu tayari wamesema. Nitashirikiana na ustawi wa jamii kama wataridhia, mimi niko tayari kabisa kuwalea watoto hawa, na kwa sababu ni watoto ambao tayari jamaa na ndugu wako karibu, tutakuwa tunashirikiana, tutakuwa wanawatembelea, watakuwa wanawaona. Lakini kwa maumivu ambayo tulipata, haswa mimi kama mkurugenzi wa taasisi ya Nitetee Foundation, wala siwezi kubisha. Tutaongea na ustawi wa jamii, watakachotuambia tutafanya. Wakisema tuwalee sisi, tutakaa nao. Tumekaa na watoto wadogo kuliko hawa. Tumekaa na watoto kuanzia mwezi, wiki 3 na mpaka sasa ni wazima na ni wazuri tu. Kwa hiyo sina neno, tutafanya. Na wewe ndio ulikuwa mpangaji, ulikuwa mwenye nyumba.
Ndio.
Na kawaida mwenye nyumba analipwa kodi. Vipi kuhusiana na masuala ya kodi, wewe pamoja na wapangaji wako walikuwa wanaenda vizuri?
Walikuwa wanaenda vizuri, lakini pale katikati kidogo mama alikuwa amekwama. Akasema nimvumilie, na mimi nikaweza kuongea na mkurugenzi wa nyumba, mimi kama vile ni meneja ambaye nasimamia. Nikamwambia mama, kumetokea hili tayari. Akasema mwanangu, hela tunaodai naomba tusamee.
Mlikuwa mnadai kiasi gani na kwa muda gani?
Milioni 4 ya miaka 2.
Miaka 2 mlikuwa mjalipwa?
Ndio.
Na kawaida mwenye nyumba huwa sometimes anakuwaga mkorofi. Kama umepitisha miezi 6, mwaka, mmewezaje kukaa mpaka miaka 2 bila kumfuata na kutaka kodi?
Yule ni binadamu kama sisi. Binadamu leo unapata, kesho unakosa. Kwa hiyo unavyokipata wewe usigeuze kwamba Mungu ni wako peke yako. Hujui kesho yako Mungu atakutunuku nini, ama utakosa ama utapata. Kwa sababu alikuwa ana lugha nzuri na najua alikuwa anafanya biashara, kukwama huwa anajua kuna katika. Kwa hiyo ilibidi nimuelewe vizuri na mimi kumfikisha ujumbe, mama, huyu dada amesema amekwama, mama alikuwa anamuelewa. Hakuweza kumsumbua awali. Kwa hiyo alijua kwamba mvurugano wa masoko umemchanganya, kuna watu wengine wameondoka na pesa zake, wengine wamemdhulumu. Yani ikawa ni hiyo sasa, yani kuvutana kwamba soko fulani nimepeleka maharage alivyojifungua na kuta watu washaondoka, wamebomolewa. Unaona? Sasa akasema Damage nivumilie. Na mimi nikamwambia mkurugenzi wangu, akasema haina shida tumvumilie. Kwa hiyo sasa unavyoona mwanadamu amekwama, sio kwake tu, ipo siku hata kwako pia.
Niko na kaka ambaye ni kaka wa marehemu Mary, ambaye ni mkubwa, ambaye ndo alikuwa mama wa mji. Kaka, poleni sana.
Asante sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Deus Charles.
Deus, poleni tena.
Asante sana.
Leo tumepata taarifa kwamba watuhumiwa wamekamatwa na waliokamatwa wako watano. Katika wale ambao tumesikia majina kutoka kwa kamanda wa jeshi la polisi, kuna jina hata moja mnalifahamu? Labda alikuwa ni rafiki, labda alikuwa anakuja, yani hivyo, kuna jina ambalo mmelifahamu?
Jina ambalo tunalifahamu na tunalolijua ni la huyo shemeji ambaye alizaa na dadangu, kwa sababu huyo jamaa kiukweli alikuwa hatuna makubaliano kwamba ana mahari labda au, kwa hiyo alikuwa alijitambulisha tu kama jitambulisha kwamba baadaye atakapokuwa amekaa vizuri anaweza akaja nyumbani, kwa sababu dada alikuwa ni mtu mzima na familia yake na maamuzi yake binafsi. Sisi hatukuwa na kipingamizi kwa sababu tulikuja kugundua wao tayari wanaishi.
Naona sasa katika moja ya majina yaliyotajwa na yeye ametajwa. Sasa kwa sababu ni taratibu za kipolisi, nafikiri wao ndio wanajua anatuhumiwa kwa namna ipi. Umeona? Kwa hiyo na sisi tumeshtuka.
Yeye familia yake ni wako Buhongwa.
Familia yake kuna kaka yake mimi nayemfahamu. Kuna kaka yake tu. Nafikiri na kuna ndugu yake mwingine yuko Sengerema. Ndio nao wafahamu, lakini hii mambo ya familia kwa sababu hatujaingia huko kwenye kufahamiana sana, kwa sababu bado kulikuwa kujafanyika zile taratibu za kuoana.
Na mlipokwenda kule Sengerema kuzika, na yeye alikwenda au alibaki?
Tulikwenda naye mpaka kule, tulifanya mazishi kwa sababu tulitoka hapa mida ya saa 11 na kama na nusu, kwa sababu ya ule kuchelewa sasa zile process za hospitali, ilibidi turudi sasa hapa Nundu tena kwa ajili ya taratibu za hapa, kwa sababu alikuwa ni muumini wa kanisa la RC. Kwa hiyo tuliombwa turudi na Nzengo alipokuwa naishi kwa ajili ya kuaga na mambo yote, taratibu zote zikafatwa.
Ndio mkafunga safari ya kuondoka.
Tukafunga safari, tuliondoka kwenye saa 11 na nusu.
Saa ngapi mliondoka? Na mlifika Sengerema saa ngapi?
Tulifika Sengerema saa 1 kama saa 1 kasorobo hivi.
Na ushirikiano wake ulikuwaje kwenye mazishi?
Ushirikiano wake kwenye mazishi ulikuwa wa kawaida. Tuseme wa kawaida kwa sababu alikuwa tunakuwa tuko tofauti tofauti, kwa yeye wakati mwingine yeye yuko huku nyumbani huku Nundu, sisi tuko mochwari, na amekuja kuja mochwari baada ya muda umekuwa mrefu, kwa sababu sisi tulikuwa toka asubuhi kule, lakini alifika yeye mida ya saa 6 nafikiri na point kadhaa hapo.
Na ni yeye aliyenunua yale majeneza au familia walinunua?
Tulitoa hela familia, lakini baadaye alikuja akasema yeye analipia jeneza la mke wake.
Poleni sana. Mtazamaji, kuna vitu haviingia akilini, lakini ndio hivyo. Tumesikia majina yametajwa pale na kamanda wa polisi. Kwa hiyo tuliachie jeshi la polisi mpaka pale watakaposema anayehusika 100% ni nani na hivyo. Lakini yote kwa yote nasema tumwachie Mungu. Kaka, pole sana. Pole kwa yaliyotokea. Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Rashidi.
Rashidi, pole sana.
Asante sana.
Kwa kifupi sana, wewe ilivyotokea hii issue ulikuwa wapi na ulipokeaje?
Ilipotokea issue nilikuwa nipo kazini na nilivyoipokea nimepokea ilikuwa ni nzito sana na sijajua ni namna gani nielezee, kwa sababu ni pigo kubwa na ilinigusa sana.
Pole sana. Tuliambiwa na mwenyekiti ulishindwa kabisa kujizuia na ulikuwa unataka kukimbia, yaani ulikuwa kama umechanganyikiwa.
Kiukweli siku zote watu wanasema kwamba unapopata tatizo kubwa sidhani kama mengine utakuwa unakumbuka. Kwa hilo tukio na nilivyoona vielelezo vyote vilivyokuwepo, akili kweli ilikuwa si ya kwangu.
Wakati wanachukuliwa na watu wameshakuwa na zile rumors, kuna watu wamechinjwa, wamefanyiwa ukatili, wamekatwa katwa. Wewe uliweza kufika eneo la tukio?
Eneo la tukio sikuweza kufika kwa sababu siku ya tukio linavyotokea mimi sikuwepo kwenye tukio na sikuona ile mukshari ambayo imetokea. Ni baada ya asubuhi kwenda kazini, na ila nilivyoenda kazini moyo ulikuwa na wasiwasi sana, nikawa nikimpigia mwenzangu hapatikani, ila nikimpigia na penye mama mkwe simu yake haipokelewi. Ndio mpaka muda wa kazi ulipoisha nikarudi nyumbani, ndipo nikakuta hali ndivyo sivyo na kuulizia.
Ulivyorudi ilikuwaje mpaka ukagundua kwamba watu humu ndani hawapo? Ilikuwaje?
Nilivyorudi nyumba ilikuwa imepooza kama kawaida na
Uliingia ndani moja kwa moja, kuna mtu alikupigia simu?
no, si kuna mtu alinipigia simu. Maana kama kawaida yangu nikitokaga kazini jioni lazima nije nione familia yangu upande wa pili.
Kuna mtu tuliwahi kuongea naye wa hapa ambaye anaitwa Charles, alisema kwamba alikupigia simu akakwambia uende na uingie ndani lakini usifanye chochote.
Kuhusu upande wa Charles, mimi ndo nilimpa taarifa.
Sio yeye aliyekupigia.
Yeah.
Mtazamaji, ukirudi nyuma kuna yule baba tuliongea naye akasema alimpigia simu na akamwambia aende aje hapa na alimwambia asifanye chochote. Kwa hiyo bado kuna sintofahamu, lakini kaka, pole tena.
Asante sana.
Na huyu bado alikuwa ni mchumba wako na ulikuwa umeshatoa mahari
Mahari ilikuwa bado, lakini tayari nilikuwa nishatoa posa
na ulikuwa unatambulika hapa.
na nilikuwa natambulika hapa ukweni.
Pole sana. Na sasa kuna mtoto amebaki, na kingine ambacho ni kiba, mtoto anafanana sana na mama yake. Ukimwangalia huyu mtoto unajisikiaje?
Kutokana ni damu yangu, kwamba si damu ya mtu mwingine, ni damu yake na ni bado mdogo, kwa lazima mtoto aje na sura mbalimbali.
Basi kaka, pole tena, nasema na Mungu aendelee kukusimamia.
Asante sana dada.
Mtazamaji, umesikia jina. Hebu lakini kabla hatujaendelea tujikumbushe, tutafute ili jina la Charles, halafu tunarudi. Kaka, pole sana.
Asante sana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Emmanuel Charles Rugaila. Mimi naitwa Emmanuel Charles Rugaila. Mimi naitwa Emmanuel Charles Rugaila.
Emmanuel, wewe ni nani kwa hawa marehemu?
Hao marehemu mke, mimi ni baba wa familia,
Ni mume wa yule mama mkubwa au ni mume wa binti aliyefuatia?
mume wa mama yule mkubwa.
Kwa hiyo wewe amekufa mtoto wako na mke wako.
Amefariki mtoto wangu na mke wangu na mtoto pamoja na binti wa kazi.
Basi tulifanikiwa kuwapata watu watano ambao hao ndio walipanga mauaji na kisha kuyatekeleza mauaji hayo usiku wa tarehe 18 saa 5:30 usiku. Watu waliokamatwa na jeshi la polisi ni kama hawa wafuatao. Mtu wa kwanza ambaye mwenyewe ndo alishika panga anaitwa Thomas Jilala Songai, huyu ana umri wa miaka 26, ni mkazi wa Utemeni Buhongwa hapa jijini Mwanza. Mwingine alikuwa ni mke wake, yaani huyu Thomas na mke wake walipanga mauaji yao na kuyatekeleza. Mke wake anaitwa Hajiri Thomas, ana umri wa miaka 23, yeye ni fundi cherehani na anaishi hapa Buhongwa jijini Mwanza. Mtu mwingine ni Douglas Vincent Malingwa, ana umri wa miaka 31, anafanya biashara kuuza duka la vifaa vya umeme na ni mkazi hapa Buhongwa. Mwingine mtuhumiwa tuliomkamata ni Emmanuel Charles Ugaila, umri wa miaka 36. Emmanuel Charles Ugaila, umri wa miaka 36, yeye ni operator wa mitambo katika mgodi wa Mwadui na ni mkazi wa Meko Kusini hapa jijini Mwanza.
Kitu kimoja ambacho tuliporudi hapa nyumbani, kuna dada ambaye alikuwa amekabidhiwa hii nyumba ambayo anaishi dada. Kuna deni ambalo lilikuwa linadaiwa dada, lakini baada ya taarifa kuzipata mwenye nyumba, deni akawa ametupigia simu hapo, tukawa tumeongea naye kama familia, na akadai kwamba yeye hawezi kudai mtu ambaye ameshafariki. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hiyo dada mwenye nyumba, tunaendelea kushukuru. Ni watu wachache sana wanaweza kujitoa kwa kama alivyojitoa huyo dada. Kwa hiyo familia inashukuru sana kwa hilo. Asante.
Baada ya kuongea na kaka ambaye yeye ni mkulima kwenye familia hii, nimemuona mtoto kijana aliyebaki. Nimemwangalia kwanza akiwa na huzuni sana, nikauliza kwani yule ni nani? Ndo nikaambiwa aliyefariki ni mama yake pamoja na dada yake. Kwa hiyo yeye amebaki pamoja na mtoto mdogo wa miezi 6 ambaye ndiye mdogo wake. Pole baba.
Asante.
Unaitwa nani?
James.
James, unasoma wapi?
Kigoma.
Uko darasa la ngapi?
Form 2.
Kidato cha pili.
Ndio.
James, pole na msiba wa mama na dada eh?
Asante.
Wewe ulikuwa umesharudi shule, ulikuwa nyumbani?
Nilikuwa nimeenda shule.
Ulikuwa haupo nyumbani?
Ndio.
Na ulikuja kuchukuliwa shule?
Hamna, nililetwa na madam, ilikuwa Jumamosi.
Mlifika mlikuta hawajazika bado?
Walikuwa tayari wameshazika jana yake.
Pole sana James eh?
Asante.
James, usilie, sawa?
Ndio.
Kila kitu Mungu ndo anapanga, si ndio?
Ndio.
Ni nani anayekusaidia shule? Aliyekuwa anakusomesha ni nani?
Aliyekuwa ananisomesha alikuwa ni mama.
Unasoma boarding?
Ndio.
Ni shule ya serikali ya private?
Ni private.
Ada kwa mwaka ni shilingi ngapi?
1,450,000, 95,000.
Ada ya mwaka huu mama alikuwa ameshalipa?
Alikuwa amelipa tu 150,000.
Kwa hiyo bado unadaiwa shilingi ngapi?
Bado ni kiasi kingi cha pesa ndo bado tunadaiwa.
Usilie, sawa? Usilie. Mungu anajua kwa nini haya yametokea.
Ndio.
Na mtazamaji, nashindwa kuendelea kumhoji huyu mtoto. Nenda baba, nenda. Hakika ninashindwa kuendelea kumhoji huyu mtoto. Hata mimi ni mwanamke, nimezaa na mtoto wangu pia ni wa kiume wa kwanza. Hakika inauma, inauma kama kidonda. Huyu mtoto anaongea, ni mtoto mdogo wa miaka 14, lakini anazungumza, machozi yanatiririka. Ni jinsi gani ambavyo ameumizwa na kifo cha mama yake. Lakini pia anakwambia yuko kidato cha pili na mama yake amelipa kiasi kidogo sana cha pesa. Tuna majukumu mengi sana, tuna majukumu mengi sana. Lakini naomba tumwangalie pia huyu mtoto kwa jicho lingine. Angalau tukilipa hata tena kidogo ili asirudishwe nyumbani. Kwa kweli naomba niliache mikononi mwenu. Sina la ziada, ninaomba niwashukuru sana na niendelee kuwashukuru Jeshi la Polisi Tanzania chini ya mama yetu Samia Hassan Suluhu ambaye ni rais wa Tanzania. Tunasema hongereni na endeleeni kufanya kazi ambayo tunaiona. Tunasikia mauaji yanaendelea kutokea hapa, huyu kaua mama, huyu kaua baba, huyu kaua sui mke, huyu kaua sui kitu gani. Hatuelewi shetani gani ameingia Tanzania. Nachoomba tu jeshi la polisi liendelee kufanya kazi kutokomeza na haya mauaji yanayoendelea kutokea yatokomezwe na yakome kabisa. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo nikiwa na crew nzima ya Nitetee Foundation, kiongozi wetu na director akiwa ni Ezron Hatua Pro.